Sikia mbiu, Yesu okoa.
Haya, ili mtu aende mbinguni,
Ili mtu aende mbinguni anatakiwa awe amesamehewa dhambi.
hiyo tu.
Yes.
Kwa hiyo kila aliyesamehewa dhambi anaenda mbinguni. Haya, rudi pale, tutaangalia baadaye kwa maandiko. Asante sana. Ili mtu aende mbinguni sharti awe amesamehewa dhambi. Ndio. Mwingine? Ni wewe unajibu. Haya. Mpelekee tu maiki pale ndugu yangu, wala usimhangaishe sana kuja huko mbele. Mpelekee tu. Ili mtu aende mbinguni, jibu la kwanza ni kwamba lazima awe amesamehewa dhambi. Haya.
Amina. Hebu rudia swali lako, sijalisikia vizuri.
Haya. Ili mtu aende mbinguni anatakiwa afanyeje?
Aokoke,
Aokoke,
ahudhurie kanisani.
ahudhurie kanisani. Asante sana. Haya, tuna majibu mangapi mpaka sasa hivi? Haya, mpelekee mama yangu yule pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mtu aende mbinguni anatakiwa awe na imani ya Yesu na ushuhuda, awe na imani ya Yesu na ushuhuda,
Kazana tu, kazana tu, unakaribia kupata.
awe na imani ya Yesu na ushuhuda wa Kristo.
Wa Kristo. Yesu na Kristo na tofauti gani? Haya mama yangu, awe na imani na kutii sheria za Mungu na ushuhuda wake.
Awe na imani na kutii sheria za Mungu na ushuhuda wake.
Mpe huyo mama kitabu, si kwa sababu amejibu kwa usahihi sana, ila kwa sababu amejitahidi. Mpelekee kitabu hicho kimoja, utanidai. Mkono uko wapi? Bwana wanasema mkono, mkono ni jina la mtu. Subiri kwanza, mimi ndo nitakwambia nani ambaye unampelekea microphone, kwa sababu naangalia uso kwanza. Kuna mama mmoja yuko hapa ndani hapa, naomba umpelekee huyu ama huyu. Yule pale. Huyu mwingine huyu wa huku. Huyo mama huyo kabisa.
Ili niende mbinguni sharti niwe na vazi la harusi. Vazi la harusi ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wow.
Asante.
Mpigieni makofi. Amejibu the best. Mpelekee kitabu. Utamuongeza na kingine kile cha namna kusikia sauti ya Mungu, utampa na hicho na hicho. Yaani amejibu kwa usahihi kabisa, the best. Mama we mbingu unayo. Kama umelijua hili, mbingu unayo. Nisikilizeni ndugu zangu sasa kwa umakini kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Ukinikuta narudia sana mimbarani nikisema mimi ni msabato wa kuzaliwa, mimi ni msabato wa kuzaliwa. Ukiona narudia hivyo ni kwa sababu nahitaji kujitetea. Ukimsikia Paulo anasema kwa habari ya kuishika Torati nalikuwa Farisayo, anajitetea. Kwa nini nijitetee? Ni kwa sababu nakwenda kugusa kitu ambacho unaweza ukahisi mimi sio wa imani hii. Na tumedumu kwenye imani hii kwa muda mrefu, na ni hatari kweli kweli Yesu aje alafu tusiende. Kwa sababu kuna kitu tulihisi hicho ndicho kigezo cha kwenda mbinguni, kumbe sio. Na itakuwa ni aibu sana muda wote uliopoteza hapa, zaka zako ulizotoa, starehe ulizoacha. Sasa hivi kuna watu wanaingiza hela, wewe uko hapa umetulia namna hii, alafu siku ile ikifika unaambiwa huendi, alafu unaulizwa Hivi wewe uliwahi kusikia Injili? Unasema ndio. Unatoa vigezo vingine vya kwenda mbinguni ambavyo sivyo vya Mungu. Na tangu nijue hiki ninachokisema, nimekuwa na mzigo mzito na ndugu zangu hasa Waadventista, kwa kuwa kwa habari ya maandiko walipewa wao wa awali kabisa, lakini hii siri imekuwa shida kwao kuielewa. Na sio mara ya kwanza kufundishwa kwao, imekuwa ikifundishwa mara kwa mara. Lakini Paulo anasema hata leo Torati inaposomwa kwao, ule utaji au kizuizi kinakaa, maana hawajui kwamba yote inatimizwa kwa Kristo. Hawajui. Wayahudi hawakujua, Waadventista wa Sabato nao hawakujua. Mwaka 1888 Mungu akauleta ujumbe huu maalum kwa Wasabato. 1888 akauleta kupitia vijana wawili, mmoja anaitwa Waggoner na mwingine Jones. Walipoleta ujumbe huu ulionekana mgeni, ulionekana unatishia misingi ya kanisa lao. Viongozi wakakaa wakasema, vijana wasiruhusiwe kufundisha popote, wanatuletea moto mgeni. Ukakataliwa kabisa kabisa. Vijana wale wakaondoka kwa huzuni. Ndipo Mungu akamtokea Ellen White akamwambia, nimeleta ujumbe kwa kanisa langu nao wameukataa. Ellen White akaonyeshwa kwa njia ya fumbo. Anasimulia, anasema, wakati wa usiku nikaona katika ndoto kitabu kikubwa kimefungwa kwa mnyororo, nacho kikashushwa kuelekezwa katika majengo ya ofisi zetu kuu, General Conference. Anasema wakati unashushwa ujumbe huu, anasema moyo wangu ulishangilia sana. Anasema ndipo ghafla nikaona minyororo ile ile unavuta tena kitabu kile na kurudishwa juu. Anasema ndipo akamuuliza malaika, mbona kinarudishwa tena? Malaika akamjibu, nimeleta ujumbe kwa kanisa langu nao wameukataa, napeleka kwa watu wengine. Kaangalia historia yetu vizuri. Kwa mara ya kwanza kabisa kitabu kinaitwa Njia Salama au Jipatie Amani Moyoni au Steps to Christ, kilipoandikwa kwa mara ya kwanza kabisa kilipata soko kubwa kwa madhehebu ya Kiluteri hata kuliko Wasabato. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Waluteri walipokiona waligundua kinapelekana na theolojia ya Martin Luther, ila waliokusudiwa walikataa. Mungu atusaidie sana. Wakati nilipojua hii siri kwa mara ya kwanza, moyo wangu uliuma, na kilichoniuma ni hiki: kuna wazee na wafahamu, wanampenda Mungu, walijua dini vizuri, walitufundisha Biblia, walitusaidia, lakini nawaza walikufa kabla hawajajua siri hii. Mungu ndiye anayejua mwisho wao. Ila wewe uliyepata bahati ya kuwa kwenye kambi hili lazima ujue hiki. Ellen White katika maandishi yake, nimechunguza vya kutosha nione anaongeleaje hili. Anasema hata yeye mwenyewe, wale vijana wakati wanaanza kufundisha walikuwa hawaeleweki vizuri. Alipoambiwa na Mungu akawaunga mkono, naye akaanza kufundisha. Anasema kwenye kambi moja anamwandikia kijana wake, anasema hivi, nilipofundisha hivi, anasema watu wakajitoa kubatizwa tena. Unasikia vizuri? Ukisikia kubatizwa tena, ina maana hapo mwanzo walifanya nini? Sasa mimi sio Ellen White. Kwa hiyo mimi siwaiti kubatizwa tena. Mimi nawaita kukiri imani upya. Na kila kambi ninapokanyaga, sitaki kumaliza bila kusema hili. Nitalisema kwa staili tofauti tofauti. Nilivyolisema Nyahanga sivyo ambao nimesema Geita, sivyo nitakavyosema hapa. Lengo natafuta hata mtoto mdogo aweze kunielewa, maana hapa ndipo wokovu wetu ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Niangalie tena vizuri. Kama Sabato peke yake inapeleka mtu mbinguni, Wayahudi wote wanaenda. Naongea na watu na binadamu.
Kama Sabato tu inapeleka mtu mbinguni, Wayahudi wote wanafanya nini? Wanaenda, kwa sababu wao Sabato ni sheria ya nchi, ipo kwenye katiba. Yaani ukienda kule itakubidi ushike Sabato hata kama hutaki. Ijumaa ikifika, serikali imefunga kila kitu, ni siku ya kupumzika. Lakini bado hawaendi mbinguni kwa sababu hiyo. Nitazame mara mbili mbili, utanielewa mbele ya safari. Bila hiki ninachokuambia na usabato wako wote, miaka yote uliokaa kanisani, utajikuta saa ikifika unaambiwa sikujui wewe. Mwisho unasema Mungu, lakini mbona ilikuwa hivi na hivi? Nakwambia umechemsha, sikujui wewe. Mwanzo sura ya 37 fungu la 3 na la 4. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ikiwa Mwanzo inakusumbua, njoo huku mbele tukuombee. Utakuwa una matatizo. Utakuwa una tabu mahala fulani. Ukiona mtu namwambia tafuta ufunuo mmoja, anafungulia katikati, jua yeye na Biblia hawana urafiki. Anasema hivi, fungu la pili, la tatu na la nne, samahani, 3 na 4. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Nukta. Unisikilize kabla sijaenda fungu lingine. Nani aliyetengeneza kanzu ndefu? Naulizeni swali. Nani aliyetengeneza kanzu ndefu? Narudi tena kusoma fungu. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Nani alitengeneza kanzu ndefu? Israeli. Wengine bado wanasema Yakobo, kwa sababu lile fungu la kwanza linasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Ni kweli yote ni majina yake, lakini mwandishi aliyeandika Mwanzo hajakosea kumtaja Israeli. Anamjua anaitwa Yakobo, lakini hapa anamtaja Israeli. Anataja mtu aliyebadilishwa tabia. Haleluya, haleluya. Kanzu ndefu akamshonea. Nenda fungu lile la 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hapa tena nataka unisikilize na kwenda kuongea kitu kigumu kabisa, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kukielewa. Una habari katika wote ambao Mungu amewaumba, wote viumbe vyote vilivyoumbwa, ni sisi pekee ambao Mungu alitengeneza au aliumba kwa mfano wake. Haleluya. Alipokuja kwa mwanadamu anasema na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura yetu. Kwingine kote alikuwa anatamka, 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 na malimwengu mengine ambayo hatuyajui huko anatamka, anatamka, anatamka. Na kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, ni sisi pekee ambao tunakuja kutajwa baadaye. Anasema tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Twende zaidi ya hapo. Malaika walipoanguka dhambini, huwezi kumsikia Mungu akisema ngoja niende nikafe kwa ajili yao. Huwezi kusikia kitu kama hiki. Na usije ukadhani kwamba tuna nguvu kuliko malaika. Malaika wana nguvu kubwa kuliko sisi, kubwa kabisa, wana nguvu kabisa, lakini kwa cheo sisi tumewazidi wao, ila nguvu hatuwafikii. Wangapi mlikuwepo kwenye somo la mafundisho makuu? Kuna malaika kadhaa tumekuwa tukifundishwa hapa, lakini leo pia tumefundishwa habari ya kwamba Hata yule anayeleta majibu alizuiliwa mahali. Tuko sawa sawa? Alizuiliwa wapi? Na wapi? Nitajieni jina lake nione kama nafuatilia vizuri hapa. Maana hata Mwanza ni mahali. Eh? Na nimeambiwa nirudie swali. Ina maana swali langu hamjalisikia. Sikiliza nikwambie sasa. Kama ulikuwa hujijui, leo uanze kujijua kabisa. Kama kuna sehemu ambayo Mungu amewekeza ni kwa binadamu. Shida ni kwamba wewe unajishusha hadhi. Yaani hata malaika kuangalia hivyo wanasema angejijua huyu. Siku moja Yohana si akajichanganya, Yohana wa Ufunuo. Vijana wale wanasema akajitoa ufahamu. Sijui unajitoaje ufahamu. Lakini Yohana akatembelewa na malaika. Alivyomuona ni malaika mkubwa kweli kweli. Ila alivyomuona tu akampigia magoti. Sikiliza majibu aliyomwambia, usinisujudie. Mimi ni mjoli. Haleluya. Nenda kwa Waebrania, angalia vizuri kwa muda wako, sura ya 2. Anataja kuhusu malaika, anasema, je, hao wote sio roho watumikao wanaowatumikia wale watakaorithi nini? Wewe unatumikiwa. Shida ni kwamba kuna wakati umejishusha hadhi. Mungu atusaidie sana. Hebu niongee kidogo hii, akina mama mlioko hapa mnaweza mkaelewa kabisa kabisa, japokuwa itakera wanaume, lakini ndio ukweli wenyewe. Madaktari walioko hapa wataniunga mkono. Una habari kwamba mwanamke ni toleo la pili? Naongea na watu au na binadamu? Mwanamke ni toleo la ngapi? La pili. Sikiliza kidogo hapo. Ukisikia Biblia inaposema kwamba mwanamke atawaliwe na mwanamume, nenda kaangalie mara mbili mbili. Haiwezekani hapa akaja mtu ambaye amekonda, anapepesuka, alafu ashikwe na wanaume saba. Tutasema wanaume saba hawana nini? Huyu anatosha mtu huyu. Lakini likija libounce hapa linaleta fujo, wanaume wanaokamata ni wangapi? Wa kutosha kabisa. Ukisikia Mungu anasema kitu kitawaliwe, ni kwa sababu kina nguvu kuliko. Kwamba ukikiachia tu utaona habari yake. Kama unabisha, kamuulize Samsoni. Ubabe wake wote. Hivyo una akili timamu, mtu anakuuliza kabisa, hivi ili nikuue nibonyeze wapi? Unamwambia sikio, na anabonyeza hapo hapo. Baadaye anakuambia umenidanganya, ningekufa kiukweli ukweli. Alafu baadaye anakuambia kabisa, niambie ukweli kabisa. Unamwambia kidole changu gumba kile, ukikifunga nimekuishi. Ile ukilala anakufunga. Alafu ukiamka anakuambia umenidanganya, anakuuliza tena, unamwambia tena. Hivi. Nakuja kujibu hoja moja ambayo mtu mmoja aliniuliza, anaambia ni kwa nini idadi kubwa ya mashetani yanapenda zaidi wanawake? Ni kwa sababu hii ninayokuambia sasa. Mwanamke ni second version, na version ya pili imetengenezwa ikiwa ina vitu vya ziada, kila mtu anaing'ang'ania. Naongea na watu au na binadamu? Kila mtu anaing'ang'ania kwa sababu ni toleo la pili. Waulize wanasayansi wako hapa kama watakuwa wa kweli katika swala la kimaumbile. Mwanamke ana uwezo wa kuhandle stress kuliko mwanaume. Ni swala la kimaumbile, na amepewa hivyo ili aweze kustahimili maumivu ya kujifungua. Nenda kaangalie tumbo la uzazi la mwanamke jinsi lilivyotengenezwa. Liliundwa kwa ajili ya Yesu Kristo kuzaliwa. Yaani ile kitu alijitengenezea yeye mwenyewe.
Nani ambaye anajitengenezea nyumba mbaya? Aliunda mwenyewe, akajitengenezea mwenyewe. Anajua kabisa kuna siku nitakuja, na siku nikija nitapitia hapo, na kwa sababu nitapitia hapo, lazima hapo nipatengeneze pafae. Ndio maana mtoto hashirikiani damu na mama yake hata kidogo. Maana angeruhusu hilo zoezi la kibiolojia litokee siku ambapo Yesu anazaliwa, angekuwa na damu ya Mariamu na ilibidi naye akombolewe ili aweze kukomboa. Nipungie mkono kama umenielewa. Kama hujaelewa sema rudia. Tunajifunza biology. Mtoto akiwa tumboni mwa mama yake hashiriki damu ya mama, usije ukajidanganya. Ndio sababu mama anaweza kuwa na HIV, mtoto asiwe nayo. Mtoto anaweza kupata HIV wakati wa kujifungua kama atapata michubuko. Ndio sababu madaktari wote walioko hapa na wanaonisikiliza wanakubaliana na mimi katika hili ya kwamba mama mjamzito yeyote lazima apimwe HIV. Ni sababu gani? Wakijua ana maambukizi wampe dawa za kufubaza wadudu, ili ikitokea mtoto akizaliwa hata kwa bahati mbaya pakawa na michubuko, mtoto awe salama. Hashiriki damu ya mama kabisa. Kwa nini Yesu alifanya huu mchezo wa uumbaji hivi? Alijua atakuja, atazaliwa na mwanamke, alijua kabisa, akazuia hilo. Maana kama angeliacha mtoto awe na damu moja na mama yake, Yesu angekuwa na damu ya Mariamu, Mariamu ambaye ana dhambi kama mimi na wewe, japo Ukatoliki unakataa, unasema yeye hakuwa na dhambi asili. Sio kweli, alikuwa nayo. Na kama Yesu angeshiriki damu ya Mariamu, ilibidi na yeye apate mkombozi ndipo atukomboe, lakini ikazuiliwa, hashiriki hiyo damu kabisa kabisa. Na sikia, hey, sikiliza vizuri. Mama akipata tatizo lolote la kuharibika kiungo katika mwili wake cha ndani wakati akiwa mjamzito, mtoto anatuma seli zinaenda kuripea kiungo cha mama na mama hajui. Ni ishara ya kwamba huyu anayekuja kupitia kwenye hili tumbo, pakitokea shida kwa mwanadamu, anatuma Roho Mtakatifu kuripea maisha ya kiroho ya mtu. Haleluya, haleluya. Shetani anawatafuta akina mama hao hao, ndiyo target yake, maana anajua akiwapata hawa amepata kila kitu. Wao wako emotional, wana misisimko ya ziada kuliko wanaume, na Mungu amewapatia hiyo ili waweze kulea watoto. Mama akimshika mtoto wake, kuna hisia za mtoto zinakuwa kwenye mwili wake. Kama ukiweza kumpima wakati mama amemshika mtoto wake, kuna homoni zinazaliwa zinatokea wakati ule. Mtoto akinyonya, kuna homoni zinatoka kwenye mwili wa mama, na kuna hisia kwenye titi ambazo zinaenda hadi kwenye ubongo. Ndio maana wote wakipata kazi, wa kwanza kuitwa kupumzika mjini mama. Utafikiri si wazee hatuchoki. Fanya takwimu hii, utakuja kunipa majibu kwamba ni sahihi. Nenda kaangalie wajane na wagane, utakuja kuona kwamba wanaume wanakufa wengi kuliko wanawake. Ni kwa sababu wanaume tuna shida ya kuhendo misongo. Tangu tukikua tukiwa wadogo tunaambiwa mwanaume halii, unakuwa nayo. Na kuna saa ukilia mbele ya wenzako unaambia ona, mwisho unajikaza. Huku kujikaza unakuwa nako mpaka unakuwa mtu mzima. Unapokuwa mtu mzima kuna shida unazipitia, lakini kwa sababu mwanaume halii, mwanaume pia hasemi, zinakuumiza ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Wanawake wao akipata mtu anayemwamini hata kama ni dakika 5, anamimina moyo wake.
Na hiyo ndio imewaathiri wamama wengi, kwa sababu ni wepesi kuwaamini marafiki na wanafungua mioyo yao, na huyu rafiki mwisho anakuja kutumia siri zako kukupiga baadaye. Mungu atusaidie sana. Kwa nini shetani anatuonea wivu? Kwa nini shetani anatuchukia? Ni kwa sababu katika sayari ni sisi pekee tulioteuliwa, Mungu aliyotuchagua kuishi na yeye. Huu mwili unavyouona namna hii, mwili wako wewe ilitakiwa uwe ni makazi ya Mungu. Ndio maana shetani anang'ang'ania hapo hapo, maana anajua akiugusa mwili wako, akikugusa wewe, amemkera Mungu. Hujanielewa? Ngoja niweke vizuri. Mimi hapa unavyoniona hivi, yaani nione hivi uniache hivi hivi. Ninapenda watoto kutoka moyoni wote. Yaani popote ninapoona mtoto, popote ninawapenda kutoka moyoni. Kwa hiyo kinachotokea ni hiki sasa. Video zote za unyanyasaji wa watoto mkali siwezi kuangalia. Nikiona video za ajali huwa naanza kuangalia kwanza comments. Nikiona mtoto naanza kusema, mtoto huyo, naifuta, sitaki kuangalia. Kwa sababu najua itanitesa wiki nzima. Na hata ikitokea nikihubiri hivi, niko hapa nahubiri, usione hapa nahubiri, watu wazima nawaona, lakini ukiniuliza watoto wako wangapi hapa, naona pote walipo, nawaona watoto kuliko nyinyi. Kwa nikiona mtu anafanya kitu ambacho ni hatarishi kwa mtoto, unaweza ukajikuta nimeacha kuhubiri, namwambia wewe shika vizuri huyo mtoto. Kama mimi binadamu niko hivi, ambaye nimezaliwa chini ya dhambi, sembuse Mungu ambaye hajui dhambi. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, twende hatua kwa hatua. Sasa mwanadamu alipoasi tu, ni kana kwamba Mungu akasema, shetani umenichezea kote, nimenyamaza. Maana tunajua hii habari ya shetani katika udogo sana, lakini angalia roho ya unabii vizuri, kwa ninyi mliojaliwa kuwa nayo. Lucifer alianza sayari nyingine ambazo hatuzijui, akajaribu huko akafeli, akajaribu akafeli, akaenda kwingine kote akafeli. Sayari ya mwisho ilikuwa ni kipenzi cha Mungu, maana huko kuna watoto wake. Haleluya. Aliposhuka tu, Ellen White anasema kote alitumia wengine, lakini hapo tu akaja ye mwenyewe. Alipogusa kwa mwanadamu, utaona kwa mara ya kwanza Mungu anafunga safari. Haleluya. Mungu alifunga safari kuja kuumba. Unamwona anafunga safari tena kuja kumtembelea Adamu. Hutamuona akitembea tena isipokuwa kwa matukio maalum. Kwa nini? Sura ya Mungu, watoto wake, vipenzi vyake wameguswa. Vazi la utawala ambalo aliwapatia wamesarenda kwa adui. Mungu atusaidie sana. Mama yangu pale amejibu vizuri sana, anasema ili uingie mbinguni lazima uwe na vazi la harusi. Sasa sikiliza, kupitia Adamu sisi wote tumeandikiwa mauti, wote, haijalishi uwe nani, maadamu ulizaliwa na Adamu wewe ni wakufa. Ukienda katika magereza, kama umewahi kuhudumu katika magereza, ukienda kwenye magereza wametenga wafungwa kutokana na makosa yao, wako tofauti. Kuna kundi la wafungwa wanaitwa condemned. Hao ni wale ambao wamehukumiwa kunyongwa. Na sisi wote watoto wa Adamu tulihukumiwa kunyongwa. Wote tulikuwa tumevaa vazi limeandikwa condemned, wote. Haijalishi uwe nani, wote limeandikwa condemned. Kila tukitembea limeandikwa condemned. Kila ukitembea sema hawa ni wakufa, hawa ni wakufa, hawa ni wakufa. Ndipo Yesu akasema ili tuweze kuwaokoa wasife, nifanye kitu gani? Washike amri zote 10. Tuko sawa sawa?
Watende matendo mema. Walipopewa matendo mema wakafeli. Kila wakifanya, hata wewe ni shahidi hapa. Wataka kuniambia tangu wiki ianze hujatenda dhambi? Mamangu anasema nyingi, mzigo. Niwaulizeni swali, kwa kigezo cha matendo mema hapa kuna mtu anaenda mbinguni? Mwisho akasema sasa niwatengenezee njia mbadala. Njia gani? Kondoo afe kwa niaba yao. Lakini Waebrania 9 ukisoma kwa muda wako anasema hizi sadaka zote ambazo zimetolewa za wanyama, ikiwemo usafi wa mwili waliokuwa wanaofanya. Ndio maana wenzetu Waislamu wanatuuliza sema, mbona nyie mnapoingia kuswali hamtawadhi kama zamani walivyokuwa wanafanya? Ni kweli kulikuwa na mabirika ya kujitawadha, yote yalikuwepo. Lakini Waebrania 9 ukisoma kwa muda wako anasema hizi sadaka zote na kunawa kote ambako kulikuwepo kulishindwa kuwatakasa dhamiri waabuduo. Bado walikuwa na makasoro. Ndipo Paulo anasema ikabidi Yesu aje. Na Yesu anajaribu kuwaelezea hao watu, watoto wake Wayahudi, anawaeleza, anawaambia msihangaike, kubalini kwanza kuna kitu niwafanyie, nikiwatendea hicho mnastahili kuingia mbinguni, mengine yatafuata. Fungua kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22. Ukifika hapo sema amina. Fungu la 11 anasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Fungu la 12. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Nitazame, niangalie vizuri kabisa. Yesu anaongea kwa mifano. Anawaambia kuna mfalme mmoja aliandaa harusi, akawaalika watu, akasema njoni, nimeandaa vinono. Lakini anasema wote ambao walikuwa wamealikwa katika hii harusi hawakuja. Kila walipotumwa watu, nenda ukawaite, walitoa sababu. Kila walipotumwa wakatoa sababu. Kila walipotumwa, sawa, mimi siwezi kuja, nina hiki, nina, kila mmoja ana sababu yake. Sikia sasa. Ndipo Yesu anasema huyu mfalme akawaambia watumishi wake, nendeni barabarani mkaokote kila mtakayemuona, viwete, viziwi, wavuta bangi, madawa ya kulevya, omba omba, wote waiteni waje, maana nimeandaa harusi yangu, lakini hakuna watu wa kula. Na mimi niwaambieni mlioko hapa na mnaonisikiliza, mtu asikudanganye, sherehe ni watu, na ili harusi inoge watu wale. Na utaelewa kuna formula ya asili iko hapo. Mtu nyumbani kwake anaweza akapika pilau akala, lakini hakuna pilau tamu kama la kwenye harusi. Uongo kweli? Mpaka watu wanalalamika kabisa. Hey, mbona angepiga kidogo hata viupawa vitatu vinne vitano hivi. Ndivyo ilivyo. Sasa akaenda akatafuta watu, akawakusanya, akakusanya wote wakafika pale. Walipofika pale, anasema kila mmoja ambaye alikuwa anaingia anavishwa vazi la harusi, anaambiwa ingia. Kumbuka anasema wameitwa wote wabaya, wachafu, wasiofaa, wengine wamekuja pale wamelewa, wako chakari, lakini anasema walete wale. Ni aibu kusikia eti nimeandaa chakula watu hawajala, lakini sharti kila anayekuja mvalishe, valisha, valisha. Wakavalishwa, wakaingia, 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 harusi ikajaa.
Jamaa likaja nasema, ngoja niangalie mji wangu sasa na harusi yangu ikoje. Anaanza kukagua mtu mmoja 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 mmoja, kufika wote wana uniform, mmoja hana uniform. Akamwambia, rafiki, umeingiaje hapa? Mbona huna vazi la harusi? Na mimi niwaambie ndugu zangu wote mlioko hapa, wa Afrika, wa Tanzania, wa Kenya, wa Kongo, wanaonisikiliza, hakuna kitu cha aibu kwa mila ya Tanzania kama kugundulika unazengea chakula kwenye harusi. Nimesema uongo? Yaani ni aibu. Unajikuta mtu yuko kule mbele kabisa ametulia kabisa, na kuna wataalamu wale wadau wanaelewa. Kuna wataalamu Dar es Salaam ambao wanajua misiba ilipo kote, wanapenda taarifa. Wapi hiyo? Sema Kimara. Wanaenda huko na wanalia kabisa, kumbe ni chakula. Wanajua sherehe zilipo. Ndio sababu unakuta kwenye kadi za siku hizi wanaandika kabisa single au double. Sijui turudishe zile harusi za zamani ambazo hamna kadi, mnakula changanyikeni, alafu chakula kinapigwa kwenye majani ya mgomba, mnapiga duara la kutosha. Ika advance kidogo tukaja kula kwenye masinia. Kuna watu wananitazama hapa hawaelewi, usinione hivi. Mpare usimkadirie miaka mpaka akuambie. Umewahi kwenda zile harusi za masinia? Mnapigwa watoto wote, haya kusanyikeni hapo. Pigwa sinia la ubwabwa hapo pa. Alafu mguu wa mbuzi. Kila mmoja kwa sababu hataki kusema kwamba anakula sana, hakuna anayegusa ule mguu wa mbuzi. Mnauzunguka tu. Hali ajitokeze shujaa augusa. Akigusa naona nipe na mimi nipige kidogo. Maana zama zile hakuna corona. Unang'ata unampa mwenzako. Aibu kubwa kutolewa kwenye sherehe. Na hata acha sherehe tu, hata hapa kawaida kwenye mikutano kama hii, mimi nimewahi kunyanyuliwa kwenye kiti kwenye makambi. Tumeenda kwenye makambi kabisa hivi. Nina hamu ya kuwahi kambi, ni mgeni wa kambi. Niliposhuka tu na gari hapo, nikapata sehemu ya kuweka vitu vyangu, nikaweka hapo. Nimesikia huko nyimbo zimeanza, nikasema ngoja niende. Nikaenda huyu, nikakaa mbele. Ikaja ndume moja, sijui kutoka Tarime. Alipokuja tu akanitazama na mimi akaniambia, bwana mdogo, ukakae kule, ndio sehemu zako kule. Nikamwambia naomba nikae hapa nisikilize. Haya ni maeneo ya wachungaji. Na sasa hivi tunamsubiria Pastor Mbaga atakuja atakaa hapa. Nikaondoka kwa imani. Nikaenda kukaa sehemu nyingine. Baadaye kabisa ndipo anakuja mtu anayenifahamu mmoja. Akaniona pale akasogea. Ah, Pastor, umeingia saa ngapi? Sasa nimeingia hapa. Kakae pale. Nikaenda pale sasa, nilipofukuzwa pale pale. Nikaenda nikakaa hapo sasa. Maana siku hiyo nimekuja tu niko simple simple kawaida, nimetoka safarini tu. Magari yenyewe ya kuunga. Umeunga magari ya kutosha. Alafu hapo uliposhuka inabidi uchukue tena baskeli ili ufikishwe huko. Ndio maana nakwambia hii ndume nafikiri kwamba alikuwa ni Mkuria, kwa sababu alivyoona vile akaja tena akanifuata. Akaniambia, kumbe wewe ndio mchungaji Mbaga? Nikamwambia ndio mimi. Basi wewe unavaa tai wakati mwingine na shati. Si unajua kule Tarime hakuna vinyongo eh? Yaani mnamalizana hivyo, siku imeenda, mtasalimiana baadaye. We kama unalo mwenzako alishalimaliza. Yaani hapo ameshakuomba msamaha.
Usisubirie mkuri akwambie samahani. Hakuna hicho kitu. Ni kwamba tukumbe ni wewe. Basi wewe unajitambulisha siku nyingine. Biblia inasema huyu bwana alipokaguliwa akaonekana hana vazi, akatekewa. Aibu ikamshika. Aibu. Anaanza kutoka nje sasa, anatolewa. Hakuna kitu kibaya kama kutolewa mbele ya watu na ukutane na wazee wa kanisa, wataalamu wa kutoa watu. Anashika maiki, tangazo, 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 wote waliokaa viti vya mbele watoke, na kuna kamera, na unajikuta tu unatoka tu mwenyewe na wasije wakaniona kule nyumbani, maana sasa wakijua nimekaa viti ambavyo sio vya kwangu. Sikiliza, kosa la huyu bwana ambalo linamfanya atolewe sio uchafu wa miguu yake, maana waliookotwa kuingia ndani ni watu wote wa barabarani. Tuko sawa sawa? Kuna walevi humo ndani, si ndio? Kuna walemavu, kuna vichaa, kuna wote wako humo ndani. Kosa halikuwa mbona umeniletea vichaa kwenye harusi, sio kosa. Kosa mbona huna vazi la harusi, ndilo kosa. Sikilizeni niwaambieni, ndani ya kanisa la Mungu aliye hai wameitwa watu wa aina ngapi? Humu kuna vichaa wako humu, wameitwa kwenye harusi ili wale. Haleluya. Sasa ukiona mtu anazira kanisa kwa sababu kuna kichaa moja amemjibu vibaya kanisani, una matatizo, maana huyu ni kichaa ila na wewe ni mlemavu. Wote wameitwa kwenye kitu gani? Kwenye chakula cha mfalme, wote wameitwa hapo. Huwezi kumsikia huyu mfalme akija anasema mbona umeleta mtu hapa ambaye nywele zake hajachana vizuri. Ukiona mtu amekuja kanisani ana rasta, sio kazi yako. Ameitwa harusini. Wewe huenda huna rasta, lakini miguu yako ni michafu, una siku 9 hujaoga, maana ulikuwa unaishi street kwenye mitaa huko. Mungu atusaidie sana. Anasema mgogoro wangu na huyu mtu nini? Anasema mgogoro wangu hana vazi la harusi. Nilitaka harusi yangu iwe smart. Nilitaka harusi yangu watu wao wamependeza. Nimegawa suti bure, sijawaambia walipie, lakini bado anagoma. Niliwahi kuona harusi moja ambayo ilipendeza ya master guide moja, mpaka nikasema hii super kabisa. Yaani ilivutia kweli kweli. Master guide wote wawili, huyu ni master guide na huyu ni master guide, hawakuvaa suti, walipiga uniform za master guide. Alafu gwaride linapigwa na vijana wa PF walioingiza kanuni ya kanisa adventure, na ilikuwa inapendeza adventure wakikosea machi, ina ladha yake. Wanaenda wanaenda, wanashangaa, kanafika mahali kanasoma miguu ya mwenzake, kamechanganya mafaili, kanaitafutia tena, ina raha yake. Huyu mfalme anasema ninajua katika binadamu nikianza kuwakagua kwa matendo yao hakuna anayefaa kuingia kwenye harusi yangu. Sasa nafanyaje? Anasema nataka waje kwenye harusi yangu, maana niliwaita Wayahudi wana wa Ibrahimu waje kwenye harusi ya ufalme wangu, wamekataa. Sasa natafuta mataifa yote, nitatumeni watu waende Ethiopia wakahubiri Injili. Haleluya. Tumeni waende China, watakutana na watu wanaokula konokono, waleteni hivyo hivyo, nitawafundishia hapa hapa. Haleluya. Ita wote, ataenda Usukumani, atakutana na Wasukuma, awalete wote. Wanapokuja, kabla hawajaingia, sharti wavae vazi la harusi. Sasa wanasema vazi la harusi ni nini? Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Sura ya 19, samahani. Sura ya 19. Nitasoma mafungu mawili, nitamaliza nielezee, tuingie kwenye maombi ili kila mtu ambaye hana vazi ajikague hapa sasa hivi.
Nimesema Ufunuo ngapi? Fungu la ngapi? La 8. Haya, sikiliza maneno haya. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Tuko sawa sawa? Rudi tena katika Ufunuo 3:18. Maana ukiacha hii 19 pekee kusema aha, kumbe matendo ya haki bado yanahitajika. Tuangalie inatoka wapi? Ufunuo 3. Ukifika hapo sema amina. Fungu la 18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa unisikilize hapa. Anayeuza haya mavazi ni nani? Anayeuza haya mavazi ni nani? Kwa hiyo haya mavazi ambayo ni matendo ya haki ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo. Sasa sikiliza, sisi wote kwenye akaunti yetu ya matendo mema tunasoma 0 na tumesongesha. Habari ya kwako. Yaani kwenye matendo mema ya kwetu, Mungu akitukagua kwenye akaunti yetu, akisema ngoja niangalie matendo yao mema, akikutazama namna hii pop, anakuta akaunti yako haina hata salio la matendo mema. Zaidi sana umesongesha, unadaiwa, una deni, matendo yako ni machafu, hayafai. Mtu mmoja anasema, Pastor, sasa kama ni hivi, sikilizeni waambieni, kuna mtu unaweza kumwona anatenda matendo mema nje, lakini ndani ni mwovu. Kwa nini? Kama unatenda matendo mema ili uingie mbinguni, umeinunua mbingu kwa matendo yako, we ni mpinga Kristo. Naongea na watu wana binadamu. Maana kama tungeliweza kulipa deni la dhambi, hakuna haja ya Yesu kuja. Sisi tulikuwa tuko hivi. Natoa mfano sasa, naomba unisikilize kwenye mfano huu ndipo utanielewa. Amesimama mtu hapa, anaitwa Wambura. Anaitwa nani? Wambura yuko hapa. Alafu hapa, au kuna Wambura humu ndani? Kristo wa neema yote. Hey, Wambura yuko wapi? Au ni jamaa zangu ndio maana hawa nawasema sana hao. Hapa amesimama mtu mwingine, yeye ndiye mhukumu, ndiye jaji. Hapa amesimama shahidi wa matendo ya Wambura. Huyu shahidi anathibitisha kabisa ya kwamba huyu aliyesimama hapa aliua, na video zinaonyesha kabisa. Ndipo aliyesimama hapa anatamka, anasema kwa mujibu wa sheria huyu anapaswa kunyongwa hadi kufa. Maana kwa matendo aliyofanya, uuaji aliyofanya, huyu ni wakufa. Na watu wanaoangalia kesi wote wakiangalia zile video wanasema huyu Wambura anastahili kabisa kabisa, wanaridhika. Askari anakuja kumkamata Wambura na kumfunga, anamvalisha uniform za condemned. Tuko sawa sawa? Tarehe ya Wambura kunyongwa inapangwa na inajulikana kabisa. Ndipo wakati yuko kule magerezani, anakuja mtu anamwambia, Wambura, nimetumwa. Umetumwa na nani? Na hakimu. Hakimu anasemaje? Anasema yeye ana uwezo ambao si wa kawaida, ila ameamua hivi, atakuja mpaka ulipo. We kazi yako tu, ukimwona ameingia usiku gerezani, ni kumsikiliza atakachokuambia. Ehe, anasemaje? Atakapokuja kuna sura ameitengeneza, akija atakuvalisha wewe sura yake. Tuko sawa sawa eh?
Alafu sasa wewe Wambura utakuwa na sura ya hakimu na hakimu atakuwa na sura yako. Ndipo wewe utatoka nje ya magereza, utakuwa huru. Maana askari wakikuona wanamkumbuka huyu jaji, wanampa saluti. Ila sharti Wambura usipige kelele, maana wakisikia sauti watajua sio. Piga picha wewe ndio Wambura. Alafu masaa yanafika jioni, usiku, nashangaa hakimu anakuja kama ulivyoambiwa. Anapokuja hapa anakuambia nimekuja sasa, navua. Anavua sura yake, anakuambia vaa, unavaa. Alafu anasema nimekuja na nyingine nimechonga, inafanana na wewe kabisa, safi kabisa. Alafu unatoka, unamwacha yule hakimu kule, unafuatilia kwenye vyombo vya habari, unasikia tarehe ya Wambura kunyongwa inatajwa, wakati wewe ndiye Wambura na uko nje unaangalia kwenye TV. Ndipo unasikia yule Wambura anakwenda kunyongwa. Unatazama, laiti wangelijua yule sio nani. Ndipo unamwona anachukuliwa anapelekwa, na baadaye kwa kuwa hawapendi kuonyesha watu wakinyongwa, mwisho unapewa taarifa yule mtu alinyongwa, na ndugu zake wanaitwa kwenda kuchukua maiti wakazike. Na mpaka ndugu zako wengine wanaenda kuchukua ile maiti wakijua ni ya kwako, kumbe wewe uko hai. Alafu baada ya pale ukutane na karatasi ya mtoto wa yule hakimu, anasema baba alituambia atanyongwa kwa niaba yako, ila alisema usaidie kutusomesha. Na kuuliza swali, utafanya hiyo kazi? Hutafanya? Utafanya kwa shingo upande au kwa moyo wote? Matendo mema tunayofanya sio ili twende mbinguni, ila ni kwa sababu Kristo alinyongwa kwa niaba yetu. Aliponyongwa kwa niaba yetu, akatuachia karatasi, akasema mimi ninaondoka, ila nina watoto wangu wako duniani, naomba uwatunze. Ndio sababu anatumia lugha hii, yoyote mnayowatendea wadogo hawa, mmenitendea mimi. Ukitoa zaka yako, jua unamtolea aliyenyongwa kwa niaba yako. Ukiitwa kwaya kwenda kuhubiri mahali, usianze kusema maisha yangu yatakuwaje. Unaenda kufanya kwa niaba ya yule aliyenyongwa. Yesu Kristo akabeba yote haya, akanyongwa kwa niaba yako. Ukiona tunasema hiki na hiki hakifai, sio ili uende mbinguni. Vazi lake alikuvalisha, nisikilize vizuri hapa, ili adhabu ya kwako wewe aibebe yeye, ili haki yake iwe yako. Kinachokufanya uingie mbinguni ni kumwambia Yesu, beba uchafu wangu na mimi nichukue haki yako. Naomba usimame. Sikiliza uliyeko hapa, haiwezekani hata kidogo ukaingia mbinguni bila haki ya Kristo. Najua una uchafu mwingi, lakini kitakachokusaidia wewe ni kuvaa haki ya Kristo. Wangapi wanasema, Yesu, naomba vazi lako? Kama unahitaji vazi la Kristo, piga hatua uje hapa mbele. Piga hatua, piga hatua. Kama unasema nahitaji vazi, vazi la Kristo, sogea. Sogea uje hapa mbele. Sogea, sogea. Unasema ili vazi nalihitaji, sogea. Bila vazi hili huwezi kuingia mbinguni.
Mbele, sogea mbele. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa katika wiki hii, naomba nyie mje mbele zaidi. Mje mbele zaidi. Wale wote ambao mnakwenda kubatizwa, naomba msogee hapa mbele. Sogea. Wale ambao mnakwenda kubatizwa, mnaokwenda kubatizwa, mnaokwenda kubatizwa, mnaokwenda kubatizwa, mnaokwenda kubatizwa. Endelea kusogea. Wale wote mnaokwenda kubatizwa, sogea, sogea, mnaokwenda kubatizwa. Endelea kusogea. Unaweza mkatengeneza mstari wa pili hapo nyuma. Tengeneza mstari wa pili. Wale wote mnaokwenda kubatizwa, sogea, sogea. Wote mnaokwenda kubatizwa wiki hii, sogea mbele. Tengeneza mstari wa pili hapo. Endelea kusogea popote ulipo, unahitaji kubatizwa, wewe ingia katika mstari huo. Ingia katika mstari huo. Popote ulipo wewe sogea. Tunasema nahitaji kubatizwa, sogea hapo. Endelea kusogea, endelea kusogea. Popote ulipo unahitaji kubatizwa, sogea. Tunakwenda kuomba sasa. Tunapokwenda kuomba sasa, tafadhali sikiliza kwa makini. Endapo ulifanya tendo jema lolote ukadhani ndio tiketi ya mbinguni, ungama sasa. Mwambie Bwana akusamehe. Unaingia mbinguni kwa sababu ya vazi la haki ya Kristo Yesu. Na ukivalishwa hilo unaweza kupigana vita yoyote na ukashinda. Maana sio wewe tena, bali ni Kristo ndani yako. Haleluya. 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 Kristo anakuvalisha haki yake. Matendo yote mazuri yatakayofuata baada ya hapo inakuwa ni kutambua kile tulichotendewa. Na ukitambua ndipo baraka zitamiminika kuliko unapofikiria wewe. Saa imefika sasa. Kila mmoja aombe kimoyo moyo, akimwomba Yesu amvalishe vazi la haki yake. Maana haki yetu wenyewe haifai, imechafuka, inanuka, haifai. Tunahitaji haki ya Kristo Yesu. Fumba macho yako sasa, ongea na Mungu wako. Muombe akupatie haki yake. Amini haki ya Kristo. Atakupa nguvu ya kushinda dhambi. Atakupa kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha ya kiroho. Hiyo ni neema, haitokani na mtu awaye yote, ni kipawa cha Mungu. Mwinjilisti Magoti anapoomba sasa, endapo hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani ya moyo wako mwambie Yesu, ninakuhitaji, utawale maisha yangu. Tunaomba, mtamalizia kuandika baadaye.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kila tunapokusikia ukisema nasi katika mafundisho ya namna hii, tunakuona katika picha mpya kabisa. Hapo zamani tulidhani labda matendo yetu ni msaada wa kwenda mbinguni. Tulidhani muonekano wetu unaweza ukawa ni tiketi yetu ya kwenda mbinguni. Tulidhani labda kutembea kwetu, namna tunavyotembea, namna tunavyokula, Inaweza ikawa ni tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini leo tumejifunza tena, kama vazi lako la haki halijakaa ndani yetu, ni bure.
Yes.
Na ndio maana tumeamua kuja kwako tena leo. Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye neema na kweli yote, utawale ndani yetu.
Amen.
Tuvalishe na vazi lako la haki. Tuunganishe pamoja na wewe.
Yes.
Yesu, ukikaa ndani yetu, dhambi itaondoka automatically.
Amen.
Yesu, ukikaa ndani yetu, tutakusikia ukisema nasi.
Kabisa.
Yesu, ukikaa ndani yetu, karama na vipawa vitakuwa kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, ukikaa ndani yetu, hatutalazimishwa kukurudishia na kutolea sadaka. Tunaomba ukae ndani yetu sasa.
Amen.
Kaa ndani ya yule mama. Kaa ndani ya yule baba. Kaa ndani ya yule kijana. Kaa ndani ya huyu mtoto. Ukikaa ndani yetu, magonjwa yanaondoka yenyewe.
Hallelujah.
Ukikaa ndani yetu, mapepo, majini, uchawi vinaondoka vyenyewe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ninaliita jina lako, uweza wako viingie ndani ya watoto wako masaa haya.
Amen.
Nguvu yako iingie, uwepo wako uingie, na kila hali mbaya, kila mipango ya shetani, kila magonjwa, kwa sababu uko ndani yetu, viondoke.
Yes. Amen.
Vifungo vyote viondoke, laana zote ziondoke, magonjwa yaondoke, kila balaa litoweke.
Amen. Amen.
Kwa sababu uko ndani yetu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante kwa hao waliojitoa kwa ajili ya ubatizo.
Hallelujah.
Kuna wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao, nao pia wanakubali kupokea wewe kwa njia ya ubatizo. Kubali maisha yao. Nguvu yako iliyoko mahali hapa ikawafikia na wao pia.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu. Amen.